Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
T tayari ndani ya mjengo hapa, lakini nisome salamu mbili tatu hivi kwa wadau ambao wamekuwa wanafuatilia sana. Yaani ukutana na watu njiani, nasema basi angalau tuwataje majina ya familia ya Sela Kiichi, lakini familia ya Sala Lutaho wenye kampuni ya Biera Fashion Tanzania, Biera Fashion Tanzania, Baba Junior ama Watercom wa Tanga, vile vile anatufuatilia, lakini Gideon Uhagile wa Iringa, lakini kwa sasa hivi yupo Salasala Dar es Salaam, na familia ya Salum Kagile Keko. Bibi moja anasema bibi huyo huwa halali kabisa, huwa anafuatilia hii show mwanzo mwisho. Hizo ni baraka kubwa sana. Miss Tayana, karibu sana.
Asante sana kwa kunialika TBC. Mara yangu ya kwanza kukanyaga kwenye huu mjengo.
Yes. Kabisa.
Kabisa kabisa. Yaani nimefika getini nauliza naelekea wapi.
Yeah. Basi hiyo ni furaha sana. Okay, sitaki kuanza mambo ya weekend haya. Nitagusia baadaye kabisa. Najua nishakukaribisha, wewe ni mdau mkubwa sana wa media, long time ulikuwa unasikika kwenye vyombo vya habari, utangazaji. Sasa hivi na wewe umestaafu ama nini?
Nili step down kwenye utangazaji nadhani 2007. Nikarudi kama freelancer hapa na pale, lakini sio ile full time job. Nimehama, nimeingia, nimerudi kwenye dunia ya corporate sasa. Kwa hiyo kwa sasa hivi ninachofanya ni mkazi wa Arusha sasa hivi. Ninafanya sales and marketing, ni marketing director wa kampuni inaitwa Leader Group ambayo inadili na mambo ya madirisha, milango, PVC, glassworks, office party. Kwa hiyo more of construction, yeah, nyumba, majengo ya kibiashara.
Aha, mambo ya nyumba nini?
Kwa hiyo sisi ndo tunapiga kazi hizo sasa hivi.
Kwa hiyo huku haupo kabisa. Umeacha.
Dar es Salaam nakuja hapa na pale, media not really, ndo kama hivi. I'm honored kwamba nimekumbukwa at least, bado surviving member wa tasnia, sio mbaya.
Aha. Ndio, unajua still bado una energy na una sound hivyo kama ambavyo ulivyokuwa una sound kipindi kile. Unaitunzaje sauti yako?
Actually, nakumbuka wakati najifunza utangazaji kwa mdogo mdogo tu, marehemu bosi wangu kipindi hicho aliniambia, mambo ya kubana bana pua sijui au kuiga sauti ya mtu, usije kwa thubutu.
Ruge.
Identity yako ni sauti yako, sauti yako haitakuja kubadilika. Kwa hiyo utakuwa wewe in the real you. Kwa hiyo sauti yangu ndio hii hii.
Ukiwasikiliza watu nafikiri kuna watu wanabanabana pua hivi.
Wako kulikuwa na baadhi ya watangazaji ambao tulikuwa tunaona wakichipua au enzi hizo.
Wakichepuka enzi hizo. Ni nani na nani hao?
Hapana, siwezi kutaja majina ndugu. Nataka niingie Dar es Salaam na beef. Anyways, kuna wengine walikuwa wananiiga mimi sasa kwenye utangazaji, which was an honor, lakini bado mwisho wa siku unawakalisha chini, bwana, you need to have your own identity.
Yes.
Kama mimi nilivyoitafuta yangu na wewe tafuta yako hivyo hivyo.
Watu wakiigwa wengine wanapenda na wanatamani waendelee kuigwa, wengine hawapendi. Wewe ulikuwa unakasirika au unachukia ama ulikuwa unafurahi?
Actually nilikuwa katikati ya, kwa sababu kama unamtrain mtu kuwa mtangazaji alafu hata kama ni shabiki wako hapaswi hata kukuiga sawa. Yani sawa sawa mimi nipige chabo kwenye mtihani alafu niige mpaka jina. Sasa hiyo haifai. Kwa sababu hiyo sasa inachokuja kutengeneza ni msikilizaji unamconfuse, anakuwa haelewi huyu ni fulani au ni fulani. Hiyo mbaya. Kwa hiyo mimi kwa sababu tayari nilikuwa hapa na kuovershadow. Kwa hiyo kila wewe ukienda hewani mtu anaweza kapiga simu, naomba Miss T. Kumbe wewe ni mtu mwingine. Kwa hiyo ni mbaya kwa mtangazaji.
Na hiyo Miss T imekuja kwa sababu ya Tayana.
Yes, Tayana,
Na nani alikupiga hiyo Miss T? Maana lazima kutakuwa kuna mwamba mmoja akakwambia hebu kaa hapa, achana na hii Tayana nini nini.
msanii wa Marekani anaitwa Maya, nakumbuka alikujaga kufanya show, kwa hiyo mimi nilikuwa main host wake. Sasa akaniita siku moja, I think tulikuwa tuna Thanksgiving dinner or something, akaniambia, "Tayana, your name is so long. Is it okay if I call you Miss T?"
Yes, eh?
Basi ndo ikazaliwa hapo. Kwa hiyo siku tulioenda kwenye interview alikuwa aniiti Tayana, yo Miss T, Miss T, Miss T.
Hapo hapo.
Basi ndo ikabebwa hivyo hivyo mpaka leo.
Ikaenda. Safi sana, imesound vizuri na imekupa identity hiyo ya kwako. Haukuwahi kushiriki mambo ya modeling nini wakati unaendelea kujitafuta?
Hapana. Lakini binti yangu alishiriki Miss Tanzania mwaka jana na aliingia 10 bora nadhani.
Yes. Binti fulani mrefu hivi. Alafu na picha yake mimi si ninayo. Binti fulani mrefu hivi, matata.
Da.
Amekupita hadi urefu.
Kasana sana.
Sana. Yaani mimi namwangalia juu. Sasa hivi nikienda naye sehemu anahisi ni mdogo wangu au yeye kanizidi umri.
Baba yake ama mama yake ndio urefu umetoa hapa? Yeah.
Babu upande wa kwetu. Marehemu mzee wangu alikuwa mrefu sana. Nadhani alikuwa almost 7 foot 2.
Okay.
Kwa hiyo marehemu mzee wangu alikuwa ndo imechukua binadamu wangu wote.
Karisisha huyo.
Uone hata na mimi mrefu kidogo yani
Of course, lakini binti yako ni mrefu sana.
sana sana. And ndo maana nadhani aliona career path yake iwe modeling au nini ndo ita make kila kitu.
Iende huko. Umesapoti anavyofanya nini?
Mzazi ndo kazi yako sasa. Binti yangu ametimiza miaka 21 juzi kati hapa. Kwa hiyo kama mzazi ambaye nimekuwa kwenye tasnia ya burudani, only thing you can do is unahakikisha unampa support ya kutosha.
Tami. Tami.
Tamia.
Tamia anaitwa. Okay.
Hata Tamia Hakam Ali.
Yeah.
Yeah.
Una watoto ngapi?
Two kids.
Mwingine ni mdogo zaidi au ndio mkubwa?
Mtoto wa mwisho ana miaka 12 anaenda 13.
Aha.
Anaitwa Bwana Raso.
Rasha. Wauzeeni vipi? Wanasema wauzeeni
Hapana, wawili wananitosha ise.
kabisa. Kuna umixi mixi fulani hivi, Usukuma ama ni Usomali ama ni nini?
Mimi mama yangu ni former USSR, lakini nchi yao sasa hivi inaitwa Azerbaijan. Kwa hiyo mzungu piwa huko. Lakini mzee wangu ametokea Bukoba, Muleba, Kishanda, Iyunga huko. Kwa hiyo kwa kina Tibenda huko.
Kwa hiyo mama mambele mbele nini sana sometime au amekulia?
Actually ni raia wa Tanzania.
Aha.
Alipewa uraia na Mwalimu Nyerere na baba wa taifa.
Yeye aliomba ama alilazimishwa?
Mama yangu nadhani ni kati ya waajiriwa wa kwanza ambao ni foreigners waliofanya kazi na Stamico kule Kiwira Coal Mine Mbeya huko. Kwa hiyo alafu alikuwa ndo mwajiriwa wa kike sasa. Alafu alikuwa migodini kule ni QS yeye. Kwa hiyo nadhani baada ya mikataba yake aliapply uraia. Kwa hiyo ni Mtanzania pure.
Sawa sawa.
Rangi tu.
Bibi yetu yupo.
Yupo.
Afya tele.
Safi kabisa.
Mazoezi, vyakula.
Maji. Sisi vijana tunasahau sana kunywa maji.
Mbona wanasema maji yanasaidia weupe tu?
Healthy diet, maji ya kutosha. Hapana. Maji, mwili wako wenyewe 80% ni maji. Sasa usipo balance hiyo, lazima uzeeke kabla umri wako.
Na wewe unapita nayo maji kwa sababu tayari mimi namsikia mimi niko Yankee ndani sasa long time niko mdogo sana.
Sana. Sasa utafanya wasikilizaji wanione mimi mzee.
Mzee. Lakini sasa si haiendani. Yaani muonekano wako wewe sasa kama na binti yako fulani.
Mimi I keep saying nimeanza utangazaji nikiwa mdogo. Na ndio maana kwa sababu nilikuwa nikiwa kwenye utangazaji, nyinyi mnanisikiliza probably my age mates au nimewazidi kidogo tu.
Kwa utangazaji.
Lakini nimeanza kazi kabla.
Hiyo kwa hiyo age bet sasa unanifanya mimi nionekane mzee. Wakati nakusikiliza mimi nilikuwa ni mdogo.
Mkuki kwa nguruwe.
No, kwa sababu kuna watu ambao wamekuja baadaye walikuja wakapita kwako ambao sasa hivi nao ni wako hivyo. Nafikiri Feti ni mmoja wa watu ambaye amepita kwako. Yeye naye alikuwa ni mdogo zaidi ama mlikuwa wote wadogo?
Actually nimemzidi kidogo tu.
Okay.
Lakini nadhani katika achievement ambayo nasema kweli niliachieve something ni Arnold Kayanda. Sasa hivi nadhani yuko Marekani anafanya kazi New York.
Yuko zake UN. Yes, kwa radio ile UN.
Yes. Arnold wakati amekuja kule alikuwa sales and marketing team, sio mtangazaji.
Okay.
Yani kazi yake, ajira yake ilikuwa ni sales and marketing. Sasa nakumbuka kuna siku tulikutana tukawa tunapiga story, nikasema aisee, una sauti nzuri kweli ya utangazaji wewe. Kwa nini ukaapply kutangaza? Basi nadhani baada kama wiki mbili hivi nilikuwa na birthday yangu, nikamwambia listen, kipindi changu ni Jumapili, ni total request, very simple. Nitachelewa kuingia ofisini, wewe nenda kaanze kipindi. Dada, mimi sijawahi enda hewani. Nikamwambia utajifunza tu, muombe mtu akuelekeze.
Na hiyo kupanga kuchelewa, wewe mwenyewe umepanga kwamba nitachelewa makusudi.
Makusudi nimsikie.
Yes.
Basi akaruka nacho. Baada ya dakika 15 mimi nikaingia, tuka co-host hicho kipindi. From that day napigiwa simu na marehemu ananiuliza, ase huyo nani? Nikamwambia Arnold Kayanda wa Sales and Marketing. Haiwezekani. Mbona ana sauti nzuri hivyo? Basi ndo akaanza kutangaza from there. Kwa hiyo nikawa mimi nikiwa kama kwenye tour, yeye ndo ananishikia vipindi. And then akaja akaanza kuingia vipindi vya jioni, akaanza kupewa, akapata na yeye Akajiongeza na leo hii yuko kule.
Akajiongeza nini? Yuko mbele.
So hiyo mtu ndo unasema ni achievement.
Sometime anakuvutia waya hivi ama texting nini? Asante kwa kunisupport nini vitu kama hivyo.
We chat occasionally. It's not necessary.
Yes.
It's not necessary.
Lakini heshima ipo.
Wanasema unaangalia legacy yako itakuwa vipi. Kwa hiyo hata kesho haupo, atasema dadangu alinitoa mbali. Inatosha hiyo.
Safi sana.
Unakumbukwaje?
Utangazaji ni nini? Mbona watu wengi wanasema ulisikika ukaonekana na sauti nzuri nini? Ukiwa na sauti nzuri tu tuende kazi.
Talanta pia pembeni ya sauti. Wewe kinachokufanya upate wasikilizaji ni sauti yako na talanta yako nyuma ya mic. Lakini kujiongeza kwako wewe ndo kuna kupanua wigo zaidi. So ideally ukifanya shughuli unayoipenda ndo hapo inakuja talanta. Yani mimi nyuma ya mic I'm very comfortable. Hata uniamshe saa 8 usiku naweza nikawasha mic na nikaendelea na shughuli.
Hey, sometime una miss.
Of course, hakuna mtangazaji ambaye alishaikaa nyuma ya mic ambaye hamiss kurudi kwenye mic. Hakuna mtangazaji. Nadhani kaka zangu kama Taji Liundi, naye siku moja moja ana
Alafu ni jana unajua nimekutana na brother Taji. Nipa madini fulani hivi. Yes. Nilifurahi sana.
Kwa hiyo tunasema labda sisi tuko huku, lakini tukipata kakitu mara moja kwa wiki sio mbaya. Ukarudi rudi tu ukasema okay, maybe I can do something.
Unategemea kufanya hivyo?
Sifikiri kwa sasa hivi.
Kwa sababu watu hata wana online media zao nini.
Sijafikiria. Nilishashauriwa anza podcast, anza hiki, nikasema ngoja kwanza.
Yes.
Let me see mwelekeo. Industry imebadilika sana sasa hivi. Unajua na mitandao na nini. Pace yake ni tofauti kidogo na enzi zetu. Maanake enzi zetu it wasn't a digital world, ndugu yangu.
Nataka tuzungumze vitu viwili hapa kwenye tasnia hiyo ya habari na utangazaji. Unaonaje sasa hivi mambo yalivyo, watangazaji wenyewe na tasnia ilivyo kwa ujumla?
Inasikitisha sometimes. Inatufanya hata kusikiliza redio inakuwa nadra sana, unless una specific kitu unachotaka kusikiliza.
Kwa nini inakuwa hivyo? Mnasema hivyo?
Watangazaji wengi sasa hivi, as long as ana mic, anaruka hewani, ana platform, basi kashakuwa mtangazaji. Sio mtu anayeandaa, sio mtu anayejipanga, sio mtu ambaye anaangalia both sides kabla ya kwenda hewani. Sio, yani utakuta angalia kwenye video clips hizi za online hizi, utakuta mtangazaji anaenda kumuinterview msanii, lakini maswali anayoyauliza msanii unaweza ukampiga kibao huyo, au mtu mzima unaweza ukampiga kibao, unasema excuse me, seriously, yani umetoka huko ulikotoka kuja kuniuliza kama nimekuja na bibie kwenye show. Yani hawajiongezi. Yani hakuna utangazaji, yani asilimia kubwa kwenye hizi social media zimeharibu kiasi kwamba accessibility kila mtu anayo mkononi.
Social media. Sasa mbona watu wanafuatilia?
Wanafuatilia, ndo hiyo sasa tunaangalia generation hii. Cha muhimu ni umbea kuliko sasa ndo hiyo sasa inakuja kuweka taswira nyingine kwenye tasnia yetu.
Na watu ndio wanapenda sana. Yeah. Na wanasema hizo ndo zinaingia trending.
Umeelewa? Inaweka taswira nyingine kabisa. Ndo hii tunaishia kuitwa vijana wahuni. Jamani, sisi ndo tulitoka huko enzi za Bongo Flava, tulikuwa tukienda kwenye show maza anakuambia unasikiliza nini hawa wahuni? Ikabadilishwa mpaka ikawa commercial, mpaka mama anakuambia oya nipigie ngoma fulani. Alafu leo tunataka kurudishwa tena kule. Mvurugano.
Vipi kuhusiana na music?
Bongo Flava International.
Bongo Flava sana sana, Bongo Flava sana sana.
I'm proud. Bongo Flava imekuwa sana. Safari yake ilikuwa ndefu sana. Efforts nyingi sana zimetumika kuipeleka hapa ilipo. Kuanzia kufanya kwa sababu ya hobby, mpaka kuicommercialize, mpaka sasa hivi ni ajira kwa vijana wengi sana. Ajira kubwa sana. Tunaangalia wasanii kama Diamond, hatua aliyoipiga, lakini amepitia kwenye sanaa.
Okay.
Tunaangalia wasanii wengi sana, wengi sana. Kwa hiyo it is good kwamba sisi, sio kuridhisha, sisi ambao tulianza tangu enzi hizo kuona malengo yake yamefika hapo, unasema yes, we did our best.
Inaridhisha.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Sawa sawa. Yalikuwa ni maslahi ama fitna, majungu, nini nini, kasema ni chane na hizi mambo, ninaona nipumzike kwanza, nidili mambo mengine. Kuna jibu katikati hapa. Yeah yo.
Hakuna ofisi isiyokuwa na majungu kwanza. Hilo tu tukubaliane. Uongo kweli?
Yes, of course. Kila sehemu zipo.
Kila ofisi na majungu yake. Hata hapa lazima yapo.
Zipo, hizo zipo.
So pembeni ya hapo na kulikuwa na mabadiliko. Kwa hiyo nilikuwa sina patience and nilikuwa nimeshaanza no, mimi nilikuwa nimeshaanza kujihusisha na events management and nikaona kule ndo na fit zaidi.
Na hayo mabadiliko.
Unajua consistency ya kuwa redioni, kipindi chako kikabaki kwenye peak, kila siku lazima uwe creative. Lakini kwenye events, kila event inayokuja ni tofauti na ya nyuma yake. Kwa hiyo unakuwa na una experience tofauti tofauti na unakuwa through events. Kwa hiyo mimi by that time nilikuwa nimeshaanza kufanya events management. Kwa hiyo nikasema ngoja niangalie nitaenda wapi na hili.
Aha, kwa hiyo mambo ya hivi. Sasa na hayo mambo ya event iliendeleaje? Mbona hatukuona ama ndio ilikuwa kimya kimya?
Iko jamani, hapana, ipo. Mbona mi nilikuwa main coordinator wa Tanzania Music Awards, nilikuwa yani nimeshafanya events nyingi sana nchini ambazo ni kubwa. Sema kwa sababu tunakuwa nyuma ya pazia ndo tuone.
Aha.
Sisi ndo tunahakikisha wewe ukifika pale everything is ready for you.
Kuna kipindi fulani upepo wa wasanii kutoka Marekani ulikuwa mkubwa sana hapa nyumbani. Sasa hivi si sana, nafikiri kwa sababu tu ya labda mziki wa Afrika yenyewe, tunawaita Waafrika wenzetu sana sana. Nini ama gharama zimekuwa kubwa sana. Maana ile nayo ilikuwa inaleta masa, mtu fulani anakuja Jay-Z nani nini,
Tunaangalia na mwelekeo wa mziki.
au sisi wenyewe tumejitosheleza.
Nadhani popularity ya mziki sasa hivi nadhani ni miziki ya Nigeria na South Africa. So yes, ukileta msanii yoyote wa Marekani pembeni ya gharama na nini, atafanya show, lakini probability ya ushindani unaweza ukamleta wako afu wa Nigeria akaja, Nigeria akajaza zaidi. Kwa hiyo ni gambo hiyo. Kwa hiyo tunaangalia na trend za mziki zinavyoenda. Sasa kama sasa hivi unaona hata wale wa Marekani wanadili na wasanii wetu wa Afrika. So means mziki wetu wa Afrika unakuwa it's unique. Maana sisi we do Afro fusion, you know. Kwa hiyo kuna kidogo cha kila kitu. Japokuwa mziki wetu wa Bongo Flava sasa hivi identity na yenyewe inaanza kupotea tena. Hatuna identity sisi, yani ni viraka kila kona, yani ukipiga mapiano tumo, ukileta sijui nini tumo.
Unique, yani tupo kila kona. Inachotokea wanasema mapiano, twende kwa mapiano.
Yani sisi hatuna ya kwetu, yani tumekuwa wadandiaji. Wakati mimi nakumbuka kipindi cha Singeli, we were like yes, we got our own thing, unique, hamna dunia nzima.
Na hata mbele yenyewe walikuwa wanaona ile, hii mziki gani huu?
Exactly. Sasa kwa nini imekufa? Jiulize, yani how imepiga trend 2 years kwisha habari. Watu we moved on. Hatuna identity.
Ina hema hema kidogo, lakini kama imefunikwa hivi.
Why? Sasa hivyo ndo vitu vya kuangalia.
Huyu ndo mama.
Yes, that's my mom. Baba umeingia kwenye kurasa zangu zote.
Yuko wapi hapa? Wewe umekataa kunifollow back mimi. Nimeshindwa kuona kabisa Insta yake. Mimi nimefollow amekataa kabisa yani.
Hujafika level za superstar mimi kukufollow.
Nitakuwa superstar, utanifollow. Sasa hii ni Kilimanjaro ama ni wapi? Au ni.
No, this was Dar es Salaam. Yeah, zamani kidogo. Mama yuko anakaa Masaki.
Yupo wapi?
Anakaa Masaki tu hapo.
Okay. Na hii mambo yako enzi yako hizi.
Mama anaongea Kiswahili kuliko mimi huyo.
Kweli?
Ala.
Nilijua mambo fulani kishua nini.
Hapana, hata kama ni mshua lakini Kiswahili umteti hata kidogo. Akija hapa anaweza kafanya interview.
Basi siku moja nisaidie kumleta mama.
Alafu na sauti tumefanana.
Siku mlete mama hapa basi. Lete mama siku. Ujana nini? Nini fulani nini nene Miss T.
Na wewe katika nguo zote ukaona hiyo ndo ya kuprint ndugu yangu.
Okay.
Katika picha zote yani zile mbona hujaona acha bwana.
No. Mimi sijaona picha zako. Hizi picha nimezipata Google tu. Sasa wewe umeshindwa kunifollow back. Mimi cheki Insta kwa sababu najua kuna picha ambazo mwenyewe umeziruhusu umezipost. Hizi nyingine mtu amepiga tu amepost.
Kumbe ukinigugo nimo.
Si nini.
Sikujua hilo.
Wewe ni star. Kuna mambo yako mengi sana.
Itabidi nikitoka hapa nijigugo.
Na kuna story moja nilipata hivi Miss T kwamba alikuwa wasanii wa mbele wakija lazima hivi mmoja awe karibu yako zaidi.
No, actually mimi no.
Ile ya kujiongeza ile.
Mimi kitengo changu mimi ndo nilikuwa main coordinator, sawa? Sio coordinator, yani mimi ndo nilikuwa na host kwa sababu live zote nilikuwa nafanya mimi pre and mpaka mwisho. Kwa hiyo ikija kwenye pre parties, event yenyewe mimi lazima niwe live. Kwa hiyo
Kwa hiyo pengine wadau ndio wanakuwa wanajiongeza hivyo.
hapana, lazima niwe nao kuanzia ukiwafuata airport, wewe ndo uko hewani. Wakienda kufanya sound check, wewe ndo uko hewani. Kwa hiyo
Wakienda hotelini kulala.
lazima uwe kwa sababu kwenye kulala hapana hapo. She, wewe unataka kukumbushia mambo ya Luni hayo? Walinizushia wale wadaku wale. Se.
Luni wa PDD nikasikia kwamba yule alikuwa ni mchizi wako.
Se. Wakati mimi nilikuwa na coordinator, alafu mimi sasa ndo nikafanya, Luna akaingia studio akafanya, ndo ilikuwa collab ya kwanza ya msanii wa Marekani kufanya na Tanzania.
Iliumiza. Na alifanya na msanii gani?
Alifanya na nani yule wanakotunako yule Ibra the Hustler, ile ngoma, and then Reisi akaja akafanya na wale vijana wake.
Wala tunako Ibra. Yes.
Yani tulitoa ngoma kama sita hivi.
Lakini kwako ile ilikuwa mpaisho fulani hivi ama ilikushusha mwenyewe ukamind?
Actually at first unajua tena tulikuwa kwenye tour. Umesinzia zako kwenye tour basi, alafu unaamshwa, oya, simu zinaanza kuita, oya, niko front page ya kila gazeti ya udaku.
Enzi hizo magazeti ya udaku.
Ilibidi nivae hoodie nishuke nikanunue magazeti. Sasa at first unajua una wakwe, una familia, umenelewa? Yani mambo kama yale yani.
Na hapo ulikuwa kwenye ndoa?
Mimi sijawahi olewa, lakini but you have umeshazaa, kwa hiyo kuna heshima ile fulani ile.
Ulikuwa na mtu.
Nikashuka nikanunua yale magazeti. Kwa hiyo at first nikaanza kujiuliza reaction ya familia itakuwaje. Baadaye familia yenyewe walikuwa waelewa, kwa sababu kama mtoto wangu wa pili mimi nimezaa na producer hapa nchini, kwa hiyo and they exposed, kwa hiyo yeah, kwa hiyo Dimani Downtown Records, umenelewa?
Huyo mtoto mdogo eh? Babake ni nani? Okay.
Kwa hiyo alikuwa na uelewa, kwa hiyo yeye haikumbugudhi hiyo, hakumind.
Akumind kihivo. Lakini mashosti waliona wivu.
Wasema no, ndo sasa ndo hiyo nikaja nikafunzwa sasa, nikaambiwa listen, wewe ulivo, kwa sababu ni mtangazaji, any publicity is good for you, iwe bad or good, it's still publicity. Kwa hiyo sasa jiongeze, ndo hapo unachukua advantage ya fame,
Lakini sasa publicity nyingine wanasema ni mbaya.
hata kama ni mbaya bado, kama unaweka
Unaifanyaje hiyo ukuweke kwenye hali nzuri na unaweza ukawa fame lakini ukawa fame vibaya. Ilivuma hapa wakina Baruti nini ikawa ni mbaya hiyo.
sasa ndo nasema sasa hiyo ni pornography ilienda extreme. Mimi yangu ilikuwa ni wanahisi, umenelewa, hawana proof, hawana nini. Kwa sababu imagine kwa dunia ya sasa hivi au enzi hizo, ningeamua ningeweza kuwasua wale wa magazeti, kwa sababu una uhakika gani na habari uliyoiandika, umenelewa?
Kwa hiyo mchongo ulikuwa mchongo wa kizushi.
Lakini sasa ile ilitapakaa, nikaanza kupigiwa simu Mombasa, Nairobi, sijui he, nikasema Mungu wangu.
Lakini Runi mwenyewe kwani hakuelewa?
Lun unajua alikuja, ngoja nikwambie, no, Lun alikuja kufanya video yake ile aliyofanya na Nancy Sumari and promoter aliyemleta James, mshikaji wangu Marekani.
Toto fulani shombe shombe.
Kwa hiyo nakumbuka akaniambia, yo T, wewe uko kwenye media, njoo tu unisaidie ku coordinate issues za Lun kwa sababu mimi na shughuli zingine sitakuwa hapo full time. Nikasema okay, that's a good advantage kwangu pia, yani kwamba nina mtu ambaye naweza nikamuinterview, nina nini, umenelewa, nikajiongeza. And wakati anaendelea na video yake, nadhani kuna issue fulani ilitokea hoteli aliyofikia and promoter hakuwa available. Kwa hiyo mimi ndo nikapigiwa simu, bwana, hey, wewe ndo unakuaga naye huyu muda, ikabidi nimpigie bro aende kuisort. Alivyoisort nini, kila kitu kawa cleared, ndo siku hiyo akasema, yo, thank you so much, sasa what can I do for you? Nikaambia mimi I want you to do one collab Bongo.
Sio kwamba ulitaka mkwanja hivi ukasema no no no.
Na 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 one collab Bongo, you know, let's make history.
Ase, kumbe ase, tupo na mtu mkubwa sana amesaidia sana kupush hii game. Na yeye mwenyewe mtu anakuambia nini nilifanya, ungemwambia hata angekupa hata mjengo, lakini ukasema bana tulete tu collab Bongo nini. Na sasa hivi tunaona hizo watu wa nje nini na collab nyumbani kabisa.
Exactly. It was a stepping stone na, lakini Ambwene ndo alianzisha collab za international. Yeye alianza na Kenya na nini hizo collab zake.
Yes.
Kwa kweli hatutakuja kusahau, lakini ikija kwenye msanii kutoka Marekani kufanya collaboration ya Bongo, nadhani ile ya Loon ndo ilikuwa ya kwanza.
Akina Prezo nini nini. Wewe ndio ulikuwa mzee wa connection.
Bwana Nokia connecting people.
Wanawake kwenye tasnia hususan hizi zenye kutoa umaarufu sana burudani nini, nao wanapata nafasi kuwa viongozi wakubwa kwa nchi hii. Hilo lako unalipokeaje hii?
Mheshimiwa Rais nadhani anataka kuminya kidogo ile gap yeah, na kuwapa kipaumbele wanawake. And sisi watu wa media, unajua unaweza ukanisikia hapa kwenye mic, lakini probably nimesomea kitu tofauti kabisa. Kumbuka sisi enzi zetu tunaanza kutangaza ilikuwa because najua mziki, I'm very social, naweza nikaongea,
Unajua kuongea, na sauti nzuri, muonekano mzuri nini.
naweza nikasimama mbele ya mkadarasi wa watu 20,000 na nikawa comfortable kabisa. Hiyo ndio ilituongeza kuingia kwenye media. Lakini tumesomea vitu tofauti kabisa. Mimi nimesomea sales and marketing, business administration.
Okay.
Umeelewa? And media is just a hobby. Lakini wakati nasoma wazazi wangu walitaka niwe daktari.
Na. Okay.
So kuna wengine ambao unawasikia au wako front huku wana karatasi zao ambazo ni tofauti kabisa na kukaa nyuma ya mic.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Wewe wazazi walitaka uwe daktari, lakini hiyo
kwa sababu mimi marehemu mzee wangu na mama wote maengineer.
okay, wakataka kuleta kitu tofauti,
Niwe huko ni either niingie niwe engineer au niwe daktari, kwa sababu
uwe daktari sawa, lakini wewe mwenyewe ulikuwa na lako, alafu na vile vile ukawa na hobby zako
mimi nilikuwa na hobby ndo nilikuwa naipenda zaidi. Kwa hiyo nilivyotoka shule mimi ndio niliingia front front kabisa kwenye hobby zangu, huku nafanya part time zangu za sijui coastal aviation.
na wewe
Kwa hiyo mimi nimefanya hospitality, nimefanya tourism, nimefanya PR, nimefanya sales and marketing, events management, nipo utangazaji, nipo both TV and radio, live and pre-recorded. And then bado sasa hivi naendelea, tunaingia sehemu zingine kwa sababu
Kwa sababu bado upo kwenye PR nini na safi sana.
exactly
Mtoto wako unapenda afate hobi yake ama unataka afate unachotaka yeye?
asimame yeye kama yeye.
Ungependa awe nani? Asomee nini?
Kwa kweli ukisema hivyo, back then yeye alikuwa more interested kwenye masomo ya science, lakini sasa amechagua hobby hiyo. I'm like, hata na mimi nilikuwa hivyo hivyo, so you are free. Pale ukiona umekwama, tupo kwa ajili ya kukuguide.
Mlionewa ama ilikuwa fair matokeo ya mashindano ya Miss Tanzania yeye ambaye mwanao alishiriki?
Sitaki kumwingilia Mheshimiwa Basila sasa hivi.
Mkuu wa wilaya ya Korogwe.
Mheshimiwa, siwezi nikamwingilia kwa sababu wote washiriki mimi niliwaambia kuingia tu top 20 ni washindi, umenielewa? And michujo ilivyozidi kuendelea, judges kama judges na wenyewe walikuwa na vigezo walivyokuona viconsider. Kwa hiyo mimi siwezi nikaingilia kwa sababu mechanism yao sijui, lakini 10 bora ameingia, imempa platform nzuri, anaendelea na shughuli zake. Kama juzi nyimbo ya nani amefanya,
Kuna video queen yupo as video queen.
yes,
Yes, kuna nyimbo moja Bongo Flava hivi.
anaitwa nani, Mario, ile ngoma ya Mario mwanangu yuko.
Mario, yes, nimeona ile.
Kwa hiyo anajipatia senti zake sasa, lakini ni kupita kwenye hiyo platform pia. Ukija mwaka jana nadhani alifanya na nani, what's his name,
Ambaye pia alikuwa video queen.
yes, Damian Soul aliachia ngoma mbili within mwezi hivi.
Muda fulani eh?
Kwa hiyo mwanangu pia alishiriki angalau.
Lakini kuna misingi fulani unampa ya kupita.
Sisi tumeshamtengenezea foundation. Mtoto kama wangu yule aliyekuwa wakati na mimi nakuwa na tasnia, hakuna msanii asiyemfahamu mtoto wangu, hakuna fashion designer asiyemfahamu mtoto wangu, hakuna yani mtu yoyote ambaye tumetoka naye mbali ambaye hajamfahamu. Kwa hiyo she's fortunate kwamba tayari platform imetengenezwa.
Mahari ilete kwako ama waelewane wenyewe?
Wenyewe bwana, Kwani ana ubini wangu huyo? Ana ubini wa
Huyu mzee unamjua huyo?
hapana kwa kweli.
Huyo mzee anaitwa Mzee Mpili, mzee wa Yanga, mzee wa nyuklia, mzee wa kutuliza, mzee wa nini.
Aha.
Wewe ni Simba.
Niliona ka clip kake.
Mzee Mpili unamwambiaje Mzee Mpili ambaye amewatuliza hivi huyu mzee?
Ah. I say. Oya, hebu nishtulie ndugu yangu awashe gari. Naona unataka kunifukuza. Eh?
Tayari mwisho kabisa. Kwanza tunashukuru kwa knowledge ambayo umetupa. Pengine panakuwa na story fulani watu hawazijui, lakini kuna vitu ambavyo tumejifunza hapa na tunaamini hiyo energy yako najua itaamsha mtu ambaye anatucheki sasa hivi ama anasikiliza, hususan mwanamke, kwamba inawezekana una confidence kubwa sana hiyo. I wish ingepata nusu ya confidence yako hivi. Mambo ni mazuri sana.
Mbona unayo?
Ah, hiyo yako naona kama imezidi hivi. Nikiongezewa na mimi.
Shehe, nyuma ya mic huku kwenye radio is very simple kwa sababu humuoni yule. Sasa nakumbuka siku ya kwanza kwenye kamera.
Mtetemo.
Mzigo umenuna huo, huelewi kitu. Alafu wewe ndo inabidi ucheke.
Mwisho unasema nini jamii? Unaambiaje? Vizazi vipya, kila mmoja na sehemu yake
Mimi nadhani vijana sasa hivi ndo tunapewa priority kuhakikisha tunapata fursa za kutosha na kujikwamua ili kuinuka zaidi.
kubwa.
Tukaze buti tu kwenye kila shughuli zetu. Usifanye kitu 60%, fanya 100 kwa 100. Na ndio maana wanasema kila unachokipenda utakifanya 100 au na zaidi, kwa sababu una enjoy unachokifanya. Kwa hiyo
Sawa, mimi nishukuru sana Miss T.
sasa mimi nitaomba favor moja tu.
Eh bana, kweli kweli kweli, ngoma gani hivi? Ngoma gani hivi?
Mimi favor yangu ni moja. Wewe umeniita mimi legend, lakini kila legend ana legend wake.
Yes. Ehe.
Mimi huyu mama marehemu mzee wangu alikuwa anampenda sana yani. Kwa hiyo tulikuwa tunamsikiliza almost every other day. Enzi hizo sio TBC babu, Radio Tanzania Dar es Salaam.
Barabara kabisa.
Ehe, tunamvizia yani. Julius Nyaisanga akianza yake, nani akianza yake, sisi tuko tu. Sasa anaitwa Patricia Hillary.
Ndio.
Mama yangu huyu ame-evolve, ameachia ngoma mpya juzi tu inaitwa Mama.
Mama.
Lakini utamu wake huyu mama, sauti iko pale pale.
Kila la heri.
All right, Khalid.
Thank you.
Thank you so much.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.